Waislamu, nikihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, na vile vile kuzihusia nafsi zenu jambo zima hili la kumcha Allah tabaraka wa taala. Nafikiri kama kawaida yetu ndani ya siku ya Jumanne ni siku ambayo tunakumbushana ma yataallaqu bi'alami aljinni wa shaytan, tunakumbushana yale mambo ambayo yanafungamana na ulimwengu wa majini na shaitani, kwa sababu ya zile hatari nyingi ambazo kwamba zinatokamana na viumbe kama hao. Watukufu Islam, kabla niingie kwenye maudhui yetu ya leo, kwanza nitangulize aya ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuambia, in ya'lamillahu fikum khairan ya'tikum khairan. Aya hii Mwenyezi Mungu aliposema in ya'lamillahu, na Mwenyezi Mungu ikiwa atajua, atafahamu Allah tabaraka wa taala, fikum khairan, ya kwamba katika vifua vyenu na imani zenu zimekuwa vizuri, imani zimekuwa sawa, la ilaha illa Allah imesafishwa kutokamana na shirki. Maana ya hii yutikum khaira, Mwenyezi Mungu atakubalieni matendo yenu na kupeni kheri zenu. Al-Allama Al-Imam Ibn Qayyim akasema aya hii Mwenyezi Mungu anatuambia biqadri niyyati al-abd, kwa viwango vya imani na nia ya mja, wa iradatihi, na matakwa yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qasdihi, na kusudio lake juu ya Uislamu wake na imani yake, yakunu tawfiquhu subhanahu, sasa ndipo inapatikaniwa tawfiki ya Allah tabaraka wa taala, wa i'anatihi, na msaada wake kwa Muislamu kama huyu. Kwa hiyo cha kwanza anatakiwa Muislamu asafishe imani yake juu ya giza la ushirikina. Akishasafisha imani yake vizuri, akaitengeza la ilaha illa Allah kisawasawa, ndiyo pale a'malu saliha zinakuwa ni zenye kukubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa aya kama hii tukachukua azma ya kwamba tukumbushane yale mambo yanayofungamana na ulimwengu wa mashaitani wa kijini, kwa sababu hapo ndipo ambapo sisi wengi katika Waislamu huvuruga imani zetu na ibada zetu kwenye masala hayo. Labda mtu ataona masala haya sasa tena msikitini ni kupoteza muda, lakini tukumbuke ibada tunazozifanya na imani ya Uislamu tuliyokabidhiwa na Allah tabaraka wa taala, ni lazima tufahamu ulimwengu wa majini, ndipo tuweze kuichunga imani. Kwa nini leo kuna Waislamu, nitasema Waislamu kwa sababu wanafahamika hivi, wanavaaga pete za mvuto? Ili ni jambo linafahamika kwamba Muislamu ana jipete lake la mvuto, au Muislamu ana pete yake ya bahati, au Muislamu ana pete yake ya subiani, au Muislamu ana pete yake ya rohani na nyinginezo. Sasa nitamuita Muislamu kwa niaba ya jamii, namfahamu kwamba ni Muislamu, lakini kutokamana na dalili za kisheria za Qur'ani na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, anayevaa pete ya mvuto au ya bahati au ya subiani au pete nyingine yoyote kwa ajili ya mashaitani wote, huyu si Muislamu. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam alipomuona sahaba. Sahaba ni mtu aliyetamka kalima la ilaha illa Allah wakati wa Mtume yuko hai duniani, na akamwona Mtume kwa macho yake na akafa ndani ya Uislamu. Huyu ndio sahaba. Sawa ndugu zangu. Sasa Mtume anamuona sahaba wake mkononi amevaa kitu, Akamuuliza Rasulullah, mahi hii uliovaa ni nini? Hichi ulichokivaa ni kitu gani? Na Mtume anakiona. Yule bwana akamwambia Mtume, minalwahina, hii ni katika kinga. Naam, ni katika nini? Kinga. Au nakivaa kitu hiki nilichokivaa, kusudio lake Allah au kusudio lake nipata afya, iniepushe na matatizo. Sasa leo mimi ninavaa pete ya bahati, yaani nazuia ufakiri alionaandikia Mungu, nipate utajiri ambao kwa Allah haupo. Inaeleweka? Akamwambia Mtume, la tazidu laka illa wahan, hichi ulichokivaa hakikuongezei wewe kwenye maisha yako na siku zako isipokuwa uoga na dhambi. Khaufu itakuzidi na dhambi zitaongezeka kwako, hakuna chengine. Wala umut, na lao utapatwa na mauti ukufe na hiki kitu uko nacho mkononi mwako, ma aflahta abadan, usingelifaulu milele. Hadithi hii takhrij ya Ibn Majah, ipo katika Musnad Ibn Majah, Sunan Ibn Majah. Kwa hiyo Mtume anamwambia lau ungelikufa na hiki kitu mkononi mwako usingelipata kufaulu. Bimaana ikiwa kufaulu hakuna, bimaana hakuna nini? Janna. Na ikiwa hakuna pepo, inaashiriwa kwamba mtu huyu ni Muislamu. Alikuwa mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio tukasema tuzungumzie masaili ya shaitani na ulimwengu wao na balaa zao, ili sisi tunaoswali tuyafahamu haya tuweze kuyaepuka kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Labda Muislamu atajiuliza, mimi nataabika miaka mingi shekhi, na nikasoma Qur'ani kisawa sawa na nikafanya kila kitu kinachohitajika, lakini bado. Yaqulu Allah, in ya'lamillahu fikum khairan yu'tikum khaira, Mwenyezi Mungu akishatambua imani zenu na akida zenu na vifua vyenu vinamtambua vipi Allah, anasema Mwenyezi Mungu anakupenda khairi. Ndio Imam Ibn Qayyim akasema biqadri niyyati al-abdi, kwa viwango vya nia ya mtu mwenyewe, yeye anamkusudia Allah kiasi gani kwenye maisha yake ya dunia na akhera. Yakunu tawfiqu subhanahu, sasa taufiki ya Allah itakuwa kwake. Utakavyomwamini Mwenyezi Mungu ndivyo Mwenyezi Mungu atakavyokuwafikia. Utakapomweka Allah kwamba anaweza, Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Ukishasema Mwenyezi Mungu bana, mimi naona anashindwa, Allah atakujali ushindwe vile vile. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni sisi tumdhanie Allah khair kwa lolote ambalo kwamba linatusibu. Watukufu Islam, tukafikia kwenye kuzungumzia anwa'ul jinni, sampuli za mashaitani wa kijini, na tukazungumzia jini la ashiq, jini wa mapenzi nambari moja, ambaye kwamba ni kikwazo kikubwa kwenye maisha yetu ya kila leo, ni kikwazo kwenye kizazi chetu, ni kikwazo kwenye ndoa zetu, ni kikwazo kwenye chumo letu mbalimbali, ima ni kazi au ni biashara. Ana madhara mengi. Tukamzungumzia jini huyu. Ama leo tunaingia kuzungumzia aljinnu alghawas, jini ghawas. Ghawas ni jini ambaye kwamba alitumika sana wakati wa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, na ni jini ambaye kwamba anatumika zaidi na ulimwengu wa wanga na wachawi. Anasema alghawasu huwa nuzulu tahta almai. Ghawas ni kitendo cha mtu kuzama chini ya maji, yaani kupiga mbizi chini ya nini? Ya maji. Jini huyu alikuwa akitumika wakati Nabii Suleiman akiagizwa na kupewa amri ya kuzama baharini kwenda kutoa madini mbalimbali kama vile lulu na marjani, ndio ikatoka jina lake Al-Ghawwas. Ni jini ambaye kwamba kazi yake ni kuzama baharini au kuzama kwenye mto wa kina kirefu, kuagizwa vitu wakati huo Nabii Suleiman alayhi salatu wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wa minash shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan duna dhalik wa ya'maluna lahu wa ya'maluna 'amalan duna dhalika wa kunna lahum hafidhin.
Annahu sakhara li Sulaimana man yaghusuna lahu min ash-shayatin, Mwenyezi Mungu alimfanyia wepesi Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam kwa baadhi ya mashaitani wa kijini ambaye ni mmoja wao huyu. Kazi yake nini? Kazi yake yaghusuna lahu, wanazama kwa amri ya Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Ay yaghusuna lahu fil bihari, wanazama chini ya bahari. Fayastakhrijuna lahu minha aljawahiri nafisa nafisatin kallu'lu'a wal marjan. Jini huyu Nabii Suleiman alikuwa akimtumia kwa kuzamia baharini ili amletee lulu na marjan na aina ya zamadini zinazopatikana chini ya bahari. Ndio Mwenyezi Mungu akamzungumzia ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kisha mwisho Allah anasema wa kunna lahum hafidhin, na sisi tulikuwa kwa hawa mashaitani wa kijini juu ya Nabii Suleiman tukimuhifadhia, bimaana tukimlinda Nabii Suleiman juu ya viumbe hivi, na viumbe hivi tukivipatia ulinzi mkali juu ya Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Ulinzi gani? Min yazighu an amrihi, wale watakaoagizwa na Nabii Suleiman kisha wakatae, Allah akiwadhibiti. Akishapewa oda ya kwamba bwana zama mahali fulani kachukulia kitu fulani, akikataa ama akienda kinyume, Allah tabaraka wa taala anasimama kumsaidia Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Au yubadilu, au akibadilisha agizo alilopewa, kanchukulie kitu fulani iletee, yeye akabadilisha, akazama, akachukua kisha akimbie nacho, Mwenyezi Mungu anahifadhi jambo kama hilo. Au yughayyiru au yujadu minhum fasad, au akabadilisha amri aliyopewa ama akaleta ufisadi, fi ma hum musakharuna fihi, zile oda na amri walizopewa na Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, ya kwamba sasa Mwenyezi Mungu anasimama imara kuwachunga majini hao na mashaitani hao na kuwawekea ulinzi mkali ili wasibadilishe amri waliopewa na Allah, waliopewa na Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Sasa Suleiman yeye alikuwa kwa security na Allah, ya kwamba jini akimwagiza akienda kinyume, Mwenyezi Mungu anamwekea ulinzi, Mwenyezi Mungu anamrekebishia na kuadhibiwa jini yule. Sasa hawa ndugu zetu wa zama hizi wanawasema, mimi na majini wangu naweza nikamwagiza, sawa. Jini huyu atakapomwagiza akaivunja oda aliyompa, nani atakayemwadhibia jini huyu? Nabii Suleiman yeye ni kwa Allah tabaraka wa taala kashaweka azma akimwambia, wa kunna lahum hafidhin, sisi bi maana Mwenyezi Mungu alikuwa akimwekea ulinzi na hifadhi Nabii Suleiman juu ya amri anazozitoa kwa majini hao. Wakienda kinyume au kubadilisha amri, Mwenyezi Mungu anawarekebisha na kuwalazimisha na kuwaregesha kwenye barabara ya sawa itakapowatenda kinyume. Sasa hawa ndugu zetu ambao wao wanadai wana majini, wanawatumikisha wanapotaka wao, labda huyu jini akienda kinyume na amri yake, nani anamrejeshea kwenye taa? Swali. Kisha Allah tabaraka wa taala ndani ya sura Sad anasema, washayatina kulla banna'in wa ghawwas wasakharna lahu shayatina, na tukamfanyia wepesi na taskhir Nabii Suleiman mashaitani, yastamiluhum fi a'malihi, akiwatumisha katika kazi zake. Faminhumul bannauna, ikawa kuna baadhi ya mashaitani wa kijini ambao ni wajenzi. Nabii Suleiman anawaagiza kazi za ujenzi, labda kuna jengo anataka, anawaagiza majini, jengeni jengo fulani. Walghawasuna fil bihar, na kuna wale ambao walikuwa kazi yao ni kuwaamrisha wazame baharini wakimletea madini kama vile lulu na vinginevyo. Hadha almulku alazim, ufalme huu mkubwa aliopewa na Allah, wa taskhiri khasun, na ni Mwenyezi Mungu alimfanya wepesi peke yake Nabii Suleiman. Atauna laka ya Suleiman, ufalme huu Mwenyezi Mungu anamwambia Suleiman, tumekupa wewe peke yako, hakuna mwinginewe Kuwatumia majini. Ufalme huu wa kuwatumia majini tumekupa wewe Suleimani peke yako, hakuna mwingine yeyote anayekubaliwa kutumia nini? Majini, ima ni katika jambo la matibabu au ni katika jambo la kufanya chochote, ya kwamba eti tabibu anamuita jini amtumie kwenye masala ya kitiba, haramu. Au mtu amekaa zake nyumbani tu, kazi zake ni kutuma mashaitani wa kijini kwenda kumuibia senti wakimletea, tukasema chuma ulete, kazi hii ni haramu. Kwa hiyo jambo hili Mwenyezi Mungu aliliweka ni khas kwa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Fa'uti man shi't, Mwenyezi Mungu Suleiman, nampatia ufalme nayemtaka mimi, wa amna'u ma shi'tu, na namnyima jambo nayetaka mimi, la hisaba alaika, kwa swala hili la kutumia majini hakuna hesabu kwako. Maneno haya anapewa na Suleiman ya kwamba nabii wewe Suleiman, ufalme tuliokupa na kuwatumia majini kwenye ujenzi na kuzama mkachukua lulu baharini, jambo hili kwako halina dhambi. Lamma qala dhalika Allah, aliposema hivi Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Suleiman, Nabii Suleiman akamwomba Allah, qala, Nabii Suleiman akasema rabbi ighfirli, e Mola wangu nisamehe kwenye ufalme ulionipa huu, naomba msamaha wako. Wahab li mulkan, na unipatie mimi ufalme, la yanbaghi li ahadin min ba'di, ambao ufalme huo hautopewa yeyote baada yangu. Kwa hiyo kama umenipa swala la kuamiliki majini na kuwatuma kazi nazozitaka, basi jambo hili Allah usimpatie ufalme huu mwingine yeyote. Innaka antal wahhab, hakika yako wewe Allah ndiyo mwenye kutoa. Kwa Suleiman anamwomba Mwenyezi Mungu ya kwamba mie umeshanipa ufalme na nguvu na pawa ya kumwambia jini njoo hapa niletee kitu fulani, kama vile alivyokuja Ifritu min aljin akamwambia Nabii Suleiman, ana atika bihi min qabli an yartadda ilaika tarfuk, nitakuletea kiti cha Balqis kabla upepese kwa macho yako. Na ujue kiti hiki kilikuwa Saba na Suleiman yuko Falastini, ni nchi mbili tofauti, sehemu za mbalimbali kabisa. Lakini jini ya Afrika anamwambia Suleiman, mimi nitakuletea kiti kabla upese kwa macho, yaani dakika au sekunde za kupepesa macho, mimi nishakuletea kiti hapa. Kwa jambo hili la kuamrisha majini ima kwenye jambo lolote ama kazi yoyote, iliishia kwa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Mwenginewe yeyote akidai umiliki wa majini na kuwatumikisha, ima kumletea senti ama kumsaidia kwenye masala ya kitiba, jambo hili ni haram, haifai. Suleiman alayhi salatu wassalam anamwambia Mola wake, rabbi ghfirli, e Mola wangu nisamehe, Allah nisamehe, wahabli mulkan, na unipatie mimi ufalme ambao la yambaghi li ahadin, haufai kwa yeyote tena baada yangu, min ba'di, ambao ufalme huu hautompa kiumbe wako mwingine yeyote. Kwa hiyo akitokea mtu eti ni sharifu, eti ni sheikh, eti ni wali, anapagawa mashaitani kwanza ndiyo afanye masala ya tiba, au pia yeye anapagawa mashaitani kisha azungumzie majambo yaliyofichika, tufahamu ya kwamba huyu kafara au sharaka, amekufuru ama amemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Haifai kwa yeyote, awe ni nabii, awe ni sahaba, awe ni mja mwema, kudai umiliki wa mashaitani wa kijini, haifai. Kwa hiyo alipoomba dua hii Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, fastajaba Allahu lahu wa ghafara lahu, Mwenyezi Mungu akamwitikia dua yake kisha akamsamehe dhambi zake. Warudda mulkahu waradda mulkahu wazadahu mulka, Mwenyezi Mungu akamrejesha Nabii Suleiman ufalme wake na akamuongezea. Lam yahsul li ahadin min ba'di, Ufalme ambao Mwenyezi Mungu hakumpa mwingine yote. Wa huwa taskhiri shayatinu lah, nako ni kumfanyia wepesi wa kuwatumia mashaitani wa kijini. Yabenuna ma yuridu, wakijenga mijengo anayotaka Nabii Suleiman, kama vile Baitul Maqdis, msikiti ule wa Falastini ambao leo unapiganiwa. Ule msikiti wajenzi wake ni viumbe hawa mashaitani wa kijini miongoni mwao. Kwa hiyo yabenuna ma yuridu, wakijenga majengo anayotaka Nabii Suleiman, wayaghusuna lahu fil bahr, na wakizama baharini kwa ajili ya amri ya Nabii Suleiman. Wa man asahu, na yule atakayeasi amri ya Nabii Suleiman katika majini, qarranahu fil asfali wa awthaqa, akimfunga kwenye vigingi na akimfungia jela. An Abi Huraira, hadithi kapokewa na Abu Huraira, an Nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo inatoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, anasema inna ifritan min aljinni, hakika ya ifritu katika majini. Ifrit kulla mutamarrid min al-insi au jannun, ni kila aliyeruka mipaka katika uovu katika wanadamu ama jini. Kwa hivyo ifrit kwa lugha ya Kiarabu ni kila jini mkorofi zaidi au mwanadamu mkorofi katika dhambi, anaitwa ifrit kwa lugha ya Kiarabu. Kwa Mtume akasema inna ifritan min aljinni, hakika ya muovu sana katika majini, tafallatat albariha, alinijia mimi usiku wa jana, liyaqta alayya salati, ili anivunjie mimi swala yangu. Faamkanani Allah, Mwenyezi Mungu akanilinda kutokamana naye. Fa akhadhatuhu, nikamkamata shetani huyo. Fa aradtu an arbitahu ala saria, nikataka kumfunga kwenye nguzo hizi za msikiti. Ala sariyati min siwari masjid, nikataka kumfunga huyo jini kwenye vigingi vya msikiti huu, hata tandhuru ilaihi kullukum, mpaka ifike asubuhi nyote mumuone. Nilitaka kufanya hivyo. Mtume anasema fadhakartu da'watu akhi Suleiman, lakini ghafla nikakumbuka dua ya ndugu yangu Suleiman. Dua gani? Rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Nikakumbuka kwamba kumbe Nabii Suleiman ndugu yangu alimwomba Allah apewe ufalme wa kumiliki viumbe hawa, yeye ndo ana uwezo wa kumfunga, amwamrishe anapotaka, na akaomba Suleimani kwamba ufalme huu usimfikie mtu yeyote. Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema kwamba nitakumbuka dua hii ya Nabii Suleiman, rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, nikamwacha shetani huyo, nikamwacha jini huyo. Kwa hivyo ikiwa mtume alimwacha huyu jini aliyekuja kumvunjia swala baada ya kumkamata kwake na akamwachia, je, hawa jamaa wanaotuambia na majini wangu naweza kuwatuma ikiwa visomo vitashindwa ama vitachukua muda, majibu yamechelewa, pia majini nao naweza watuma, tunaweka fungu gani? Hal yajibu alaina, je, ni wajibu kwetu sisi kutaka msaada wa kimatibabu kwao, wakati yeye anadai umiliki wa mashaitani wa kijini, majini ambao Mwenyezi Mungu ametuharamishia kukaa nao? Ndio pale miongoni mwa durusi kwa wale wanaofuatilia channel ya Abu Hasanat kwenye YouTube, tumezungumzia mukhalafat, mgongano wa kimatibabu ya kisheria ya Qur'ani kwenye ulimwengu wa Kiislamu ndani ya Masjid Markaz Diani Alhamisi Maghrib. Tumezungumzia mukhalafat, majambo yaliyovuruga imani za Waislamu kwenye upeo wa kitiba za kisheria. Kwa hiyo mtu anadai kwamba yeye anao majini wake wanamsaidia kwenye swala zima la kuwatibu Waislamu au yeyote katika binadamu, amweleze hatari ya ugonjwa uliopo ni sihir au ni jini, alitumwa lini, yuko wapi, anakaa, anaingia saa ngapi kwenye mwili, atatoka vipi. Tabibu kama huyu hafai kuelekewa wala kufuatwa, kwa sababu yeye kwanza amemkufuru Allah tabaraka wa taala, Na atakuita wewe kwenye ukafiri wake na ushirikina wake, kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoeleza ndani ya Qur'an ya kwamba wala tankihu almushrikati hatta yu'minna wala abdun mu'minun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum walau a'jabakum. Mwisho kusema ulaika yad'una ila an-nar. Haifai kumwoa mwanamke mshirikina mpaka aamini, na mwanamke aliyekuwa mtumwa wa kiimani anafaa kuolewa kuliko ni mwanamke yuko huru ambaye hana imani, mshirikina. Na vile vile hafai kuozeshwa mwanamume mshirikina mpaka awe na imani, sio asilimu, awe na imani. Kuna kusilimu na imani ni vitu tofauti. Leo mtu anakuja, ustadhi anasema atasilimu, niozeshe, anasema atasilimu, sijui unasikia maneno, yaani mtu anakuja na mtoto wa kike pagani ama Mkristo, ustadhi msilimishe, tuoane, amekubali kwamba silimu, tuoane. Mwingine mtoto wa kike anakuja, ustadhi amesema atasilimu, alafu niozeshe. Yakulu la, haifai kuolewa au kuozeshwa yeyote Muislamu, kuozeshwa asiyekuwa Muislamu mpaka aamini, sio asilimu, aamini. Maana akishasilimu apractice Uislamu mpaka uonekane kad tahasana Islama, ametengeneza Uislamu wake vizuri. Asilimu kwanza, kisha apractice ule Uislamu mpaka ionekaniwe kwenye jamii, huyu bwana Uislamu wake amepractice sawa sawa, tumeikubali imani yake, ndipo anaozeshwa binti ya Kiislamu, ndipo anaolewa na mwanamume wa Kiislamu. Kinyume chake inafikia sasa, ustadhi yule atakarudi kwenye dini yake na tumezaa, tafanyaje? Tafanyaje? Allah ashajitoa kitambo, hakusema mwanamke asilimu, alisema akishasilimu awe na imani. Inaashiriwa kwamba practice Uislamu wake vizuri mpaka imani istakir, iwe kuolewa kwake si kwa ajili, si kusilimu kwake si kwa ajili ya mume, na huyu mwingine kusilimu kwake iwe si kwa ajili ya mke, na ikitokea wao kuachana, asirudi nyuma kwenye ukafiri wake, kwa sababu ndoa inapanda na kushuka, kuna furaha na kuna karaha. Inafikia pahali mnaachana, anartadi, kumbe alisilimu kwa ajili ya mume tu. Ukishachana na yeye basi anarudi kwenye ukafiri wake. Mwingine amesilimu kwa ajili ya mke tu, ikishatokea mgongano na mvurugano tayari anarudi kwenye ukafiri wake. Sasa hivyo hivyo anatakiwa Muislamu aelekee tabibu ambaye kwamba anajua tabibu huyu hatonipelekea mimi kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, hatonipelekea mimi kuelekea kwenye dhambi kubwa ya kumshirikisha Allah jalla jalaluhu. Sio kwamba tu ajue uchungu wa mwana ni mzazi, basi maadamu mtoto anaugua watu wahangaike mpaka wakasujudu kwenye miamba na majabali huko, haifai. Anatuambia Mwenyezi Mungu, la tublawunna fi anfusikum la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, nyinyi Waislamu mtaletwa mitihani na vionjo mbalimbali na dhiki mbalimbali kwenye mali zenu na chumo lenu na nafsi zenu. Mtaugua, mtapata magonjwa mbalimbali, utazaa watoto wakifa. Yote hii ni mitihani ya nani? Ya Allah. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na mtasikia kutoka kwa wale waliopewa vitabu kabla yenu. Wa min alladhina ashraku, na mtapata kusikia kwa wale waliomshirikisha Allah, wachawi na wanga, mtapata kutoka kwao adhan kathira. Anasema mtapata kutoka kwao maudhi mengi, wanga watakuudhini, wachawi watawaudhi sana, huna kosa na yeye, lakini tu anavuka mpaka wa shamba lako kwa sababu kaegemea vikaragosi vyake. Ukirudi amelima, amepanda mnazi ndani ya shamba lako, anakuudhi, anatafuta tu umuulize, ajaribu kombora zake, ajaribu bomu zake alizozifanyia mutalaa, alizozifuata kule Sumbawanga. Alienda kulaka kuvuka mpaka Tanzania au Sumbawanga, akaenda kwa kidude chake, ataka kujaribu, atakajaribu wapi? Anatafuta uchokozi. Unakwenda kazini, kurudi, jamaa amepanda mnazi ndani ya shamba lako. Nani kapanda? Fulani. Utanyamaza au utauliza? Sasa Allah atuambia, wala tasmauna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku, na mtasikia.
Ya maudhi kutoka kwa wale washirikina. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika la min azmi al-umur, ikiwa mtabeba subra na mcha Allah, hayo ni mambo yapo, ni mambo yapo. Kwa Muislamu hayafahamu hayo ya kwamba kugonjeka kwa binti yake au kijana wake au ahali yake ni majambo yapo, ni yeye atulize bongo lake wa subra na atafute suluhisho muafaka ambalo atatatua shida yake na tatizo lake biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Na anapotafuta suluhu afahamu Qur'an, in ya'lamillahu fikum khairan yu'tikum khairan, Mwenyezi Mungu akitazama imani yako imeegemea kwenye usawa, Allah atakupa khair, atakuletea taufiki, tatizo lako litaondoka. Lakini ngoja nikajaribu, wale wadogo ngoja nikajaribu, akapiga kisomo kidogo nijaribu, yaani yuenda akafanya kusoma, lakini sio kwa sababu imani yake imezama, ah, yeye ajaribu. Sijui kinaeleweka hiki. Siku moja wamekuja jamaa ofisini kwetu kule Kauthar Likoni, yule mgonjwa wao yuko ndani, yeye huku nje anapigiwa simu, mko wapi? Ah, tumeleta kwa ustadhi kidogo afanywe kisomo alafu twaja. Haya maneno hebu yapige mstari. Tumekuja tufanywe kisomo kidogo kidogo, kisha twaja. Wewe unafikiria atasaidika huyu? Wewe unafikiria Allah tabaraka taala atatatulia shida yake huyu? Bimaana anachokitaka Allah kwetu sisi, in ya'lamillahu fikum khairan yutikum khairan, Mwenyezi Mungu akishagundua kutoka kwenu vifua vyenu na imani zenu zimebeba khair, dhana njema kwa Allah tabaraka wa taala, anakupatia ile khair. Akasema mwanachuoni al-Imam Ibn Qayyim, yakunu tawfiquhu subhanahu wa i'anatihi, imani yako ikizama kwa Allah ndipo taufiki ya Allah itakuangukia na msaada wake Allah. Lakini tukaza kusoma kidogo alafu tuleta, wallahi ni kazi bure, hamna kitu hapo. Hili walifahamu ndugu zetu Waislamu, hili walifahamu umma wa Kiislamu. Allah tabaraka wa taala hajaribiwi. Mimi nakuja nimeenda kujaribu, wallahi jaribu haufi. Allah hajaribiwi. Man ta'allaka shay'an wakila ilayhi, tumenasema atakayeegemea kitu akavaa katika hirizi ama anzima ama chochote, Mwenyezi Mungu anamwachia kitu hicho. Yeye Allah anakuwa mbali kabisa, kwa sababu Allah yuko mbali washirikina. Wa adhanu min Allahi wa rasuli, Allah atangaza sote Tauba, tangazo la Allah na mtume wake, yauma alhajj alakbar, siku ya hija kubwa, anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu, ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali na washirikina pamoja na mtume wake. Allah na mtume wake wako mbali na washirikina. Sasa ikiwa Allah yuko mbali, wewe unakuja kujaribu, msaada wako utafika hapo? Haufiki. Kwa hiyo yanapotusibu matatizo haya, tuelekee kwenye wale ndugu zetu ambao wamejiegemeza kwenye msimamo wa kisawasawa na sheria ya Allah tabaraka wa taala, na sisi wenyewe imani yetu iwe imezama kwa Allah tabaraka wa taala, hapo tutasaidika. Kwa hiyo atakayedai kumiliki majini anafanya hilo kimakosa, na huyo ni mshirikina. Si awe ni alim, awe ni sharifu, awe sijui ni nani, anatoka wapi, lakini tu akisema mienda majini wangu, mwekee X nyekundu nenda zako. Mtume alayhi salatu wasalam amemkamata sheitani wa kijini, anataka kumvunja swala yake, na anasema amkanani ya Allah, Mwenyezi Mungu ameniwezesha kumkamata, lakini nilipokumbuka dua ya Nabii Suleimani ndugu yangu, ikabidi nimwachilie, lakini kusudio kwamba alikuwa nimfunge kwenye viguzo vya msikiti mpaka na nyie muje mshuhudie. Kwa Rasulullah akamwacha jini huyu kwa sababu ya dua nani? Nabii Suleiman. Ya Allah, nakuomba nisamehe dhambi zangu na nakuomba nipatie ufalme ambao hautopata yeyote baada yangu. Kwa hivyo jambo zima la kumiliki majini ilikuwa ni pawa ya Nabii Suleiman kutoka kwa Allah na haifai kwa mtu mwingine yote, haifai kwa yeyote kumiliki mashaitani wa kijini, na atakayelifanya hili analifanya kharijan billah, nje ya Uislamu. Atakayelifanya hili analifanya nje ya nini?
Ya Uislamu. Si Muislamu anayedai umiliki wa mashaitani wa kijini, si Muislamu. Kwa ushahidi. Kwa watukufu wa Islam, Jinnul Ghawwas anasema mwanachuoni Usama Muhammad Al-Awwad ya kwamba wa hadha al-jinnu aktharuhum min al-muslimin, jini huyu Ghawwas wengi wao ni Waislamu. Hao majini Al-Ghawwas wengi wao ni Waislamu. Walakin minhum kafara, lakini kati yao wapo makafiri pia hao majini. Wa huwa jinnu shadidu shirasa fi baadhi ahyan, ni jini ambaye kwamba ana nguvu mno nyakati nyingine. Wa musalim fi ahyan ukhra, na wakati mwingine kwa kawaida tu hana tabu na mtu. Wa huwa yaskunu al-bahru, makazi yake makubwa ni baharini, wal anhar, na kwenye mito. Wa yujawiru al-bihar fi kathiri min al-ahyan, na nyakati nyingi zaidi huwa yeye yuko baharini, kwenye mito ni aghlabu, lakini mara nyingi makazi yake ni wapi? Ni baharini. Al-Ghawwas. Asbabu iktiranihi bil insan, sababu za kumsibu mwanadamu, sababu za kumuingia mtu. Kwa nini akusibu wewe au mimi? Kwa nini amsibu ahli yako au binti yako au ndugu yako? Kwa nini? Anasema asbabu dukhulihi fi jismi al-insani, sababu za jini huyu al-Ghawwas kuingia kwenye mwili wa mwanadamu, qad tashtariku fi jumlatiha ma asbab iqtirani shaytan bil insan walakin yazidu alayha al-ati. Sababu zake ni kama mfano wa zile ambazo kwamba tulizitaja kwenye jini al-ashiq, na zinginezo zinaongezeka ni hizi tunazozitaja sasa hivi. Ya kwanza, wuquu ahad al-atfal fi turuq, ni mtoto ama mtu kuangukia vidimbwi vya maji. Mtu kuanguka kwenye vidimbwi vya nini? Vya maji. Tabia ya watoto kuchezea maji aliyokaa pale pamoja wakati mvua imenyesha. Tabia hii inapelekea mtoto huyu kusibiwa na ghawwas. Sababu ya pili, alistihmamu fil mai, kukidhi haja ndani ya maji. Kuna watu wameingia baharini ama kwenye mto, anakidhi haja huko anaoga ndani ya mto, ama anakidhi haja wakati anaoga baharini, ima haja ndogo au kuu. Sababu hii au jambo hili linapelekea yeye kusibiwa na jin al-ghawwas. Alistihmamu fil ma, kukidhi haja kwenye maji, waturu, na kukidhi haja kwenye vidimbwi vya maji, walbihari, na baharini, duna dhikri llahi inda nuzuli ilaiha, pasi na kumtaja Allah wakati wa kuingia kwenye maji hayo. Bimaana anatakiwa Muislamu akiingia baharini aseme bismillah, unaingia mtoni kuoga sema bismillah, namna hiyo. Lakini kuruka tu kisha ukidhi haja ndani yake ni moja ya sababu muafaka ya mtu kusibiwa na jini huyu. Namba tatu, sirakun shadidun athnaa alistihmami, mtu kupiga ukelele ama kuongea kwa sauti ya juu wakati anakidhi haja chooni. Kuna watu kwa bafuni anaoga au uko chooni anaitana walioko sitting room ama chumbani kwa sauti kubwa. Hii ni moja ya sababu ya wewe kusibiwa na shetani wa kijini. Mimma yusabbibu al-is'aj al-jinni au al-jinn, ni moja ya sababu ya kumsumbua sheitani aliyoko ndani ya choo. Kwa hiyo ukelele wako unaopiga ima ni baharini ama ni chooni au kwenye mto, watu wanaoga kwa kelele, hizi ni sababu za kuwekea fujo mashaitani wale na kuona dhiki na kuingia ndani ya mwili huu. Kwa hiyo atakiwa Muislamu akiingia chooni awe kimya, kama ni kuzungumza kwa haja kuzungumza, wala sio watu wapige gumzo, mwingine chooni, mwingine uko nje, la. Au mtu apige ukelele, wengine hata wanaimba, wengine hata wanapiga binja huko ndani. Sababu hizi zinapelekea wao kusibiwa na mashaitani wa kijini. Anasema sababu ya nne, wuquu ahadi nnas, kumwangukia, yani mtu kumwangukia ala ahadihi, mmoja kati ya majini hao, fil mai, ndani ya maji. Ile tabia watu kusimama ufuoni na kujitupa baharini, au kwenye mtu asimame juu, au kwenye mti mtu ajitupe ndani ya maji. Ile kujitupa ukiwaangukia unapatikana.
Kwa sababu wao wanaishi wapi? Ndani ya maji, hauwaoni, hauwezi jua unapoparuka wewe yuko ama hayuko. Kwa hiyo ukimwangukia ile hasira yake anakuja. Au ala baitihi, ama ukajitupa kwenye nyumba yake ndani ya maji. Athnaa, wakati ambao athnaa an-nuzul, ule wa athnaa qafzi al-insani fil ma min makani ali, wakati wa mtu kujitupa kwenye maji kutoka sehemu ya juu. Unapata vijana wanasimama ufuo wa bahari juu ya mwamba, wanajitupa baharini tu, wakitoka kujitupa tena, wakitoka wanaonyesha umahiri. Jambo hili linapelekea vijana wengi kupagawa kwa baharini. Na baba, nilipotoka baharini kichwa kinaniuma mpaka siwezi, katafuta mwenyewe hapo. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sababu. Sababu ya tano, nuzul almar'atu fil ma'i bibadani 'ari, mwanamke kuingia baharini au mtoni kwa akiwa uchi. Fayaraha aljinnu fayajib biha, jini huyo akamuona akashangazwa na uzuri wake. Au julusu ala shatii bihadhihi almalabis, au kukaa njiani kwa mavazi ya uchi. Maa irtifai alaswati bidhahak, pamoja na kunyanyua sauti za vicheko. Unapata wanawake wanapiga gumzo, wanaongea kwa sauti kubwa, mmoja uko njiani kule, mmoja uko nyumbani kwake, sauti kubwa na vicheko. Mtu acheke mpaka mbavu zikakamae, mwingine acheke mpaka atoke na machozi, mwanamke huyo. Au aitane sahiba kwa sauti kubwa. Ni sababu miongoni mwa sababu za watu kupatwa na mashaitani. Kwa tunapata wengi wanaosubiwa na mashaitani wa kijini eti wamerogwa. La, wengine wanasababisha hali hizi wao wenyewe. Muhawalatul gharq, sababu ya sita ni mtu kupata hali ya kufa maji. Naam, labda unavuka maji au umeingia baharini kuogelea, maji yakakushinda, ikawa sasa unakufa maji baharini. Jini huyo akasimama kujidai kwamba anakusaidia. Kukusaidia kwake huwa anakuvaa. Unajipata bwana, mimi sijui kuoga, lakini nashangaa siku ile niliogelea sana katoka nje. Haujui kuoga, lakini ghafla ukajipata ukafika ufuoni, ukapiga piga tu bahati nasibu ukatoka. Kwa hiyo na fakhiri kabisa. Swala hili mara nyingi huwa ni msaada wa majini. Anasema ka an yasqutu ahadu an-nas fil ma ala athiri hadith wa huwa la ya'rif al-'awm fayaqumu al-jinnu biinqadhihi, ikawa mtu ameanguka kwenye maji na ikawa hajui kuogelea au kuoga, jini huyu akasimama kumsaidia. Walakinahu yatalabusahu wa ya'tabiruhu mulkan khasan la, jini huyu akishakuvaa kutoka kwenye maji atadai kwamba huyu ni mmiliki wangu, ni chombo changu hiki nakisaidia. Li'annahu anqadha hayata, anabaki kwangu kwa sababu ya madai kwamba ninamtetea, namuokoa maisha yake huyu. Hii ni moja kati ya sababu zake. Alamat wujudi hadha an-naw, alama za kupatikaniwa kwa jini huyu kwenye mwili wako. Tunamalizia hapo. Dalili na isharat ambazo mtu akiwa nazo afahamu kwamba yeye ni musab wa jin al-ghawwas. Ukimwona kijana wako au binti yako au ahli yako au wewe mwenyewe kuna alama hizi ambazo utazitaja zimekusibu ama uko nazo, fahamu kwamba kiumbe huyu yuko ndani yako. Ya kwanza, hubbu al-marid likathrati al-istihmami khasatan bilma'i al-barid, mgonjwa ama aliyesibiwa na jini huyu kupenda kwenda haja hapa kwa hapa, kupenda msalani kwa dakika zinazofuatana. Ameenda dakika kidogo, amerudi nje, amekaa kando, anarudi tena chooni, amekaa kidogo, anarudi tena chooni, yani haja ndogo isiyoisha ama haja kubwa isiyoisha. Na wakati mwingine kafikia pahali mtu anafika hata hatoi kitu, unasikia kama haja kufika hamna kitu, warudi akaa tena gumzo siku dakika mbili tano, uende tena chooni, mpaka watu wanashangaa, mbona fulani siku hizi anakariri kwenda chooni sana, mpaka watu ndani ya nyumba wanasema bwana, hicho choo cha fulani. Naam, tabia hii ikijitokeza kwa mtu wako ama kwako, fahamu ya kwamba ni muswab wa jinu al-ghawwas. Na ikawa anapenda kukidhi haja hizo kwa maji baridi, maji baridi sana, hata walau kana fi ayami al-burud ashadid, hata kama ni nyakati za baridi kali, yeye anakuambia mimi sijali, maji yote mimi baridi ndio kazi yangu, yafurahia na anaenda chooni kila wakati, sio hali ya kawaida.
Kwamba wewe dakika mbili tatu chooni, dakika mbili tatu chooni, si hali ya kawaida. Ni lazima kuna tatizo la kiafya limeharibika. Ema iwe ni afya kawaida, mtu aende hospitali afanye vipimo, na ukafanywa vipimo kwamba sisi hatuoni kitu, ufahamu kwa wasi uko ndani. Naam, mie nenda chooni kila wakati, haja ndogo haja kubwa bwana hazikatiki mimi. Nenda hospitalini kwanza, fanyiwa uchunguzi wa kimaabara vizuri. Dokta akikwambia sisi tunaona uko sawa, jitafutie suluhisho mapema, ima kwa kusoma Qur'ani mwenyewe au kama hali hii imekalia ngumu, tafuta mtu atakayekusaidia kwa njia za kisheria. Hatusemi kwamba lazima upande gari mpaka Likoni kwa Basra, la, tafuta shekhe yoyote, alim yoyote atakayekuelekeza kwenye turuki za kisheria. Cha msingi usimshirikisha Allah tabaraka wa taala. Tunasema la tushrik billah, usimshirikisha Allah. Wa in kutilta au hurrikta, hata kama utauawa ama utachoma moto, hata kama utaambiwa bana, huu moto tumeokoka huu, ima mshirikishe Mola wako ama tukutie motoni, ingia motoni. We bana, ima usujudie sanamu ama tukate kichwa, katwa kichwa, lakini usimshirikishe nani? Usimshirikishe Allah tabaraka wa taala. Inamaanisha kwa hali yoyote ya magonjwa na hali yoyote mbaya ya kiafya, usikubali kumshirikisha Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kamata barabara za haki, tengeneze imani yako sawa sawa, taufiki ya Allah itakuangukia, msaada wa Allah tabaraka wa taala utakufikia. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni pale msibiwa atakapopenda kwenda chooni mara kwa mara na matumizi ya maji baridi katika hali ngumu ya baridi kali. Sababu ya pili ama alama ya pili, hubu almarid kathratu listihmami fi albihar, mgonjwa kupenda kukidhi haja baharini. Yaani mtu yeye anapatwa na haja huku, lakini mpaka apate sehemu ya maji akidhi haja yake, mpaka apate sehemu ina ima ni baharini au ni ziwa au ni kishimo cha maji au ni mtoni. Yaani yeye haja yake ndogo, hamu yake mpaka kwa mtoni. Ikitokea dalili kama hizi na ikawa zinajifuatiliza, fahamu ya kwamba ndugu yako huyu ni musab wa tatizo la jin al-ghawwas. Namba tatu, hubu al-julus ala shatii mu'dham al-ayyam biduni sabab, mtu kupenda kukaa barabarani au maskeni au njiani. Mtu akae njiani muda mwingi bila sababu, sio kwamba kuna mtu anasubiri hapo au ni mwanabiashara barabarani. Unampata mtu kasimama tu barabarani, kando kando ya barabara kasimama tu au kakaa bure siku nzima. Wewe nenda Likoni, rudi yuko pale pale, nenda zako Lungalunga, ukirudi yuko pale pale. Hii ni moja ya alama ya mtu alisibiwa na ghawwas. Namba nne, ama fi naum fayara almaridhu annahu yaghriq, katika usingizi akilala, aliyekuwa tatizo hili la jini ghawwas huwaga mara nyingi anaota kufa maji, kughariki maji, fil bahri, ima ni baharini, au yasbahu, ama anaogelea, au yaqifu ala shatii, ama anasimama barabarani anaota kwamba yeye amesimama njiani tu. Wa yara ahyanan al-ahya al-bahariya, wakati mwingine anaona usingizini viumbe hai vya baharini, mithlu samaki wa ghairi, mfano wa samaki au vinginevyo. Analala anaotaga samaki, anaota samaki au viumbe vya baharini viko hai au vimekufa, na ikawa ni vitu vinajikariri. Akishaona isharati kama hizi, afahamu ya kwamba mtu ni musab wa jinnu al-ashi wa jinnu al-ghawas. Kwa hiyo dalili kama hizi zikijitokeza, afahamu ya kwamba ndugu Muislamu ama asiyekuwa Muislamu ya kwamba yeye ni msibiwa na mwathiriwa wa jinnu al-ghawas. Kwa hiyo atafute jawabu muafaka. Na kwa wale ambao kwamba insha Allahu taala watakuwa na matatizo ya sihir au mas shaitan, wanaweza kumuona Abu Hasanati wakitaka, au kumtafuta tabibu yeyote wa kisheria anayedumisha sunna kwenye tiba zake, wala sio khurafati ya kwamba bwana, chukua hii karatasi tumekuandikia ama kitambara hiki tumeandika jina la Allah, nenda kakichome, nusa moshi wake. Majambo kama haya hakuna, majambo kama haya hakuna. Ama ndugu yangu bana, hebu katafute mayai saba uje nayo.
Kishaleta pale andiko maandishi ya Kiarabu yanayosomeka sosomeka, kesho upewe, nenda kaeka mvunguni ya siku 7, ukimaliza alete. Kwa hiyo unalala mvunguni, kuna mayai saba ya maandiko andika maandishi ya sihiri pale, yakae mvunguni kwako 7 days, alafu mregeshee. Ukisharegesha kuna amalia nyingine ifanywe. Vitu kama hivi ni masaili ambayo kwamba hayafai kwenye ulimwengu wa tiba za kisheria ambazo zimefundishwa na Mtume wetu Muhammad alayhi assalatu wassalam, na ambazo ni katika sunna ya Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Kusudio ni kwamba sisi tudumishe taa na tukaikute ibada yetu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watukufu Waislamu, kwa wadhi huu na ukumbusho huu naikumbusha nafsi yangu na nyinyi ndugu zangu Waislamu, insha Allahu taala, iwe ni ukumbusho wenye manufaa na iwe tutasaidika na kunufaika na classes kama hizi. Kwa insha Allah, kwa dakika 2 au 3, ikiwa kuna swali lolote Muislamu juu ya maudhui hii anaweza kuuliza insha Allah. Swali lolote insha Allah ambalo labda ukufahamu chochote katika maneno haya au wadhi huu au chochote kinachoambatana na ulimwengu wa majini, unaweza kuuliza insha Allah taala. Na kama tumeelewa, tumefahamu, Mwenyezi Mungu atuzidishie kila la kheri, aturuzuku toba kabla tujafa, na atupe taufiki ya kutamka la ilaha illa Allah wakati wa maumivu ya mauti, na atuepushe na washirikina na shirki zao na wanga na uwanga wao na wachawi na uchawi wao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.